Hivi mke wangu una akili gani wewe? Eh? Yaani unanitumia SMS sasa hivi saa 7 za usiku na unaniambia nyumba inaungua alafu nafika hapa hamna chochote kinachoendelea. Eh? Hivi unategemea ukiendeleza haya maplanki yako tutakula nini sisi bila kufanya kazi? Eh?
Kwa mume wangu unaweka mpaka sasa hivi ulikuwa kazini, si ndio?
Nilikuwa kazini ndio, si nimekuaga kabisa, nimekwambia leo tunafanya kazi mpaka usiku. Na hapa penyewe bila kuwepo yule rafiki yangu Nyorobi kazini, nilikuwa nakosa mtu wa kumwachia kazi. Hivi mke wangu, haya mambo ya maplanki planki ya mtandaoni, kwa nini usiachane nayo mke wangu? Wewe uniache ndio nafanya kazi kwa amani. Ah, ila wewe mwanamke unanichanganya sana kwa kweli.
Mume wangu mimi nitapata uhakika gani kwamba ulikuwa wewe kazini? Nitapata uhakika gani?
Kivumbi leo.
Kwa hiyo niamini kwamba nilikuwa kazini. Uhakika gani wewe ambao unautaka?
Mume wangu naomba umpigie simu Nyorobi.
Sasa huyu.
Kwa hiyo shida yako nimpigie tu Nyorobi, si ndio?
Eh, fanya kazi mwenzio. Mpigie simu. Si mfanya kazi mwenzio? Piga simu.
Mamake leo leo kazi ipo.
Sawa, nampigia, lakini naomba ndio iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuniletea mambo yako ya planki planki ya kijinga kijinga hapa. Okay. Yaani hapa nampigia kusudi tu upate uhakika kwamba nilikuwa kazini. Mimi sitaki mambo ya kijinga kijinga. Nipo makini sana na kazi mke wangu. Ah. Mambo ya maplanki ya kijinga mimi. Na ngoja niweke loudspeaker kabisa. Eh, kiongozi Nyorobi bado upo kazini?
Nipo kazini kaka, na haya makazi yanachosha sana.
Ndio.
Wewe msogeze karatasi. Ah, hizo ndio za Mwala. Hebu ziweke hapa, atazikuta kesho asubuhi. Maana kaondoka hata bila kuniaga. Kuna shida gani? Mbona umeondoka mbio mbio ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu, mambo ya wanawake ndugu yangu. Yaani amenipigia simu ananiambia, si umeona nimeondoka hapo hei hei hata sijaaga. Eh, bwana ameniplanki kumbe mambo ya maplanki ya wanawake.
Ah, sio umeondoka mbio mbio mpaka Mo kanishtuka. Nikaa nasema huyu vipi tena?
Eh, ndio hivyo ndugu yangu. Basi sawa, wewe nimalizie kazi yangu, itabidi turudi asubuhi sasa.
Basi kama unakuja asubuhi, ngoja nimpigie bosi, nimuelekeze kabisa kwamba Mwala yeye ameshafanyeje, ametoweka, maana nyumbani kapata matatizo kidogo. Kwa hiyo baadaye akija kurudi au kesho ndo atakuja. Kwa hiyo tutaweka mambo sawa.
Haina shida ndugu yangu. Sawa basi, wewe ongea na bosi afu utanirudia jibu atakalokupa.
Haya.
Haya sawa. Umeamini sasa, si ndio?
Kazi Nyorobi. Kwa siku hizi kazini mnaenda na pensi mume wangu. Unashangaa nini?
Lakini mke wangu, si nakwambia kila siku kwamba pale kazini waga kuna joto, nikianza kufanya kazi lazima nivue suruali, eh? Na mafangasi yangu haya mimi nitakaa kweli na suruali na lile joto nitapona kweli? Yaani mke wangu, kila kitu unanichanganya kabisa.
Fangasi, si ndio? Aya mume wangu, hebu nenda kwenye kioo kajiangalie.
Eh?
Nenda kwenye kioo kajiangalie, nini?
Ila mke wangu, leo usiku ya leo umenichosha sana kwa kweli. Yaani sidhani hata kama kesho nitaenda kazini.
Acha wewe, usigom wewe. Acha, usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia I love you wewe.
Toba.
Toba, kwa umeona ni lipstick hazitoshi mpaka umeng'atwa malavu bite kweli.
God have mercy upon us.
Eh, kiongozi Nyorobi.
Eh, kaka, kuna jambo jema hapa bwana, nataka uongee na tajiri hapa, uongee na bosi.
Wewe Nyorobi wewe, bosi umemtoa wapi sasa hivi usiku?
Si huyu bosi wetu wa huku site huku.